Asubuhi ya leo nina ujumbe upendo wa Mungu kwa ulimwengu, upendo wa Mungu kwa ulimwengu wote, katika kitabu cha Yohana 3:16, andiko ambalo wengi tunalifahamu na kulizoea, nami napenda kulitumia andiko hilo kuleta ujumbe kwako. Biblia anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Bwana asifiwe. Haleluya. Upendo wa Mungu ni mkubwa sana kwa ulimwengu, na tunapozungumza ulimwengu manake kwa watu, wanadamu aliowaumba kwa mfano wake mwenyewe, wewe na mimi na wale wote ambao hawako mahali hapa. Mungu kusudi lake sisi sote tuingie katika kundi lake, maana tuko nje, anataka kutuingiza ndani. Tangu anguko la Adam na Hawa katika bustani ya Eden, Mungu aliwaumba Adam na Hawa ili wakae kwa furaha na kwa amani. Ukisoma maandiko kitabu kile cha Mwanzo, unaona kusudi la Mungu kuwaumba wanadamu na kuwaweka wakae kwa furaha, wakae kwa amani, wakae katika hali ya utulivu wakimwabudu Mungu. Alitaka ashirikiane nao kama watu wake. Ndio maana alisema aliwaumba kwa mfano, alisema na tumuumbe mwanadamu kwa mfano wetu. Lakini adui akaharibu kusudi la Mungu kwa wakati ule. Adamu na Hawa wakakosea, na tangu wakati ule waliondolewa katika bustani ile ya Edeni. Maumivu yakawepo katikati ya mwanadamu, maana laana iliingia, kifo kikawepo katikati ya wanadamu. Kwa uchungu mwingi wakazaa au tukazaa, na mambo mengi yenye mateso yakawepo. Tunaona Mungu kusudi lake jema hakukubali lipotee. Bado Mungu akatengeneza mpango mwingine mzuri ili huyu mwanadamu aliyepotea apate kurejea tena katika mikono ya Mungu au kifuani kwa Bwana. Sasa Yesu anasema katika kitabu cha Yohana 3:16, kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, na mara hii akaamua kumtoa mwanao wa pekee Yesu Kristo, ili kila atakayempokea Yesu, kila atakayemkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, basi aokolewe, aponywe, afunguliwe, awekwe huru. Bwana asifiwe. Na hili ndio kusudi la Mungu kwetu. Kama tulikikubali na kuliamini na kulitii, ndivyo Mungu anavyokubali. Yesu alikuja duniani ili watu waokolewe, watu waponywe. Na Mungu alilichagua taifa la Israeli kumdhihirisha Yesu kwa ulimwengu mzima au dunia nzima. Na wakati ule Yesu kabla hajakwenda msalabani kuuawa na kuteswa kwa ajili yetu, aliuangalia Yerusalemu, maandiko anasema akaulilia. Haleluya. Hebu tusome kitabu cha Luka, awe uliyefika soma kitabu cha Luka 19 mstari wa 41 mpaka ule wa 44.
Neno la Mungu linasema, alipofika karibu aliuona mji akaulilia akisema, laiti ungalijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako. Kwa kuwa siku zitakuja adui zako watakapokujengea boma likuzunguke, watakuzingira na kukuhusuru pande zote, watakuangusha chini wewe na watoto wako ndani yako, wasikuachie jiwe juu ya jiwe, kwa sababu hukutambua majira ya kujiliwa kwako.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hukutambua siku au majira ya kujiliwa kwako. Mungu kila wakati ana majira ya kumjia mwanadamu. Mwanadamu lazima atambue wakati huu Mungu ana makusudi na mimi, au nimejiliwa na Bwana katika kipindi hiki. Sasa mfano huu Yesu anazungumza na Yerusalemu. Yesu alikuja kwa ajili yao. Sasa anasema alipokuwa anaingia Yerusalemu akitokea katika milima ile ya Mizeituni, ukisoma mstari ule wa 37 pale juu utaona jinsi Yesu alivyokuwa anatokea. Anasema hata alipokuwa amekaribia mtelemko milimani Mizeituni, kundi zima la wanafunzi wake walianza kufurahi na kumsifu Mungu kwa sauti kuu kwa ajili ya matendo yote ya uwezo aliyoyaona. Wakasema, ndiye mbarikiwa mfalme ajaye kwa jina la Bwana, amani mbinguni na utukufu uko juu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu alikuwa anaangalia kwa sura nyingine tofauti. Amen. Aliweza kuiona Yerusalemu vizuri, lakini aliona zaidi ya vile wao wanavyoona. Aliona mpaka miaka ya mbele, akaanza kulia au kuulilia Yerusalemu. Ndio maana anazungumza maneno haya, anasema alifahamu kwamba watu wa Yerusalemu muda mfupi ujao watamkataa, watamkamata, watamuua. Hayo Yesu alifahamu. Ndio maana aliulilia akasema, laiti mngelijua mimi ni nani kwenu, msingelinikamata, msingeniua. Bwana asifiwe sana. Hebu soma kitabu cha Marko 15 mstari wa 12 mpaka 15. Marko 15 12 mpaka 15.
Pilato akajibu tena akawaambia, basi nimtendeje huyu mnayemnena kuwa ni mfalme wa Wayahudi? Wakapiga kelele tena, msulubishe. Pilato akawaambia, kwani ni ubaya gani alioutenda? Wakazidi sana kupiga kelele, msulubishe. Pilato akipenda kuwaridhisha makutano, akawafungulia Baraba, akamtoa Yesu baada ya kumpiga mijeledi ili asulubiwe.
Amen. Mpaka Pilato anauliza, kwani ni kosa gani alilolitenda? Lakini watu wa Yerusalemu wakasema, na asulubiwe. Bwana asifiwe sana. Yesu alifahamu mabaya atakayompata Yerusalemu kumua mwana wa Mungu. Hawakujua kile wanachokifanya. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na ndio maana nimesoma katika kitabu kile cha Luka sura ile ya 19, nisome tena mstari ule wa 41 na 42, anasema hivi: alipofika karibu aliuona mji akaulilia, akasema, laiti ungelijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani, lakini yamefichwa machoni pako. Bwana asifiwe sana. Yesu aliona kama watu wa Yerusalemu wangelitubu dhambi zao, mji ule ungepona, amani ingekuwepo. Bwana asifiwe. Laiti wewe ambaye umefika mahali hapa ungetubu dhambi zako leo, ungelijua yale ambayo yanakuja mbele yako. Kama ungelijua yale ambayo yamefichwa katika maisha yako siku zijazo za mbele, laiti ungelijua, ungetubu, ungempa Yesu maisha yako, ungemwambia Bwana Yesu, naomba unirehemu, unitakase, uniponye. Angekuokoa na uharibifu ambao umekusudiwa na adui katika maisha yako. Yesu aliulilia Yerusalemu kwa sababu walikuwa hawajui kitakachotokea. Anasema lakini sasa yamefichwa machoni pako. Kuna mambo huwa yanafichwa machoni petu tusiyajue, lakini Mungu huwa anajua. Anajua mambo ya sasa, anajua mambo ya kesho, anajua mambo ya kesho kutwa, anajua mambo yako ya leo na anajua mambo yako ya kesho.
Lakini wewe hujui, unaona ya leo, ya leo ni mazuri, leo kuna amani, leo kuna utulivu, leo hela iko mfukoni mwako, leo unasikia afya iko vizuri, unajisikia uko safi. Lakini yale ambayo huyajui yamefichwa kwako, usiyajue. Bwana asifiwe. Na hii inaleta kiburi kwa maisha ya mwanadamu, maana hayajui ya kesho, yanamletea majivuno, yanamletea kiburi, yanajiona kwamba yeye yuko safi na yuko salama. Kwa hiyo anaona simuhitaji Yesu maishani mwangu, sihitaji wokovu kwa sababu ninayo dini yangu. Lakini dini haimwokoi mtu, dini haimponyi mtu, dini haimfungui mtu wala kumweka huru. Dini ni kivuli tu ambacho mtu anakuwa nacho cha kuonyesha kwamba ni Mkristo, lakini unahitajika usalama wako ni kuwa na Yesu maishani mwako. Bwana asifiwe. Sio Yesu wa baba yako wala mama yako, sio Yesu wa familia yako, ala hasha, lakini Yesu wa kwako wewe mwenyewe binafsi. Kuwa na ushirika na Mungu wewe binafsi, kutembea na Yesu wewe binafsi, kumkubali Kristo wewe binafsi. Haleluya. Huwa nawaambia watu, kama kwenye dini, mimi nilikuwa kwenye dini, babu yangu alikuwa mchungaji, mjomba wangu alikuwa mchungaji, niliishi nyumba za Kikristo, nikienda kwa mama kwa Wakristo, nikienda kwa baba kwa wachungaji, kila eneo nikalelewa nyumba ya kichungaji, nikaishi kwa watu waliokuwa wanampenda Yesu, lakini haikunifanya mimi kuwa na safari ya kwenda mbinguni. Haleluya! Kwa sababu jambo hilo ni jambo la kwako binafsi, sio la baba wala mama wala sio la familia, ni la kwako wewe binafsi. Je, una ushirika na Mungu aliye hai awezaye kukuokoa na uharibifu ambao shetani ameukusudia juu ya maisha yako? Hilo ndio swali. Kama Yesu akija sasa, uko tayari kumlaki mawinguni? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nawaambiaga wanangu, nawaambia Mungu, mimi nina Mungu wangu na nyinyi lazima muwe na Mungu wenu. Haleluya. Sawa kabisa kumpata Mungu wa baba yako kama unahakikisha Mungu aliye naye ni Mungu wa uhakika kwenu. Utafika wakati hutaita baba wala hutaita mama kwa sababu watakuwa mbali na wewe, lakini utahitaji kumwita Yesu aliye mahali pote duniani. Ukae Ulaya utamwita, atajitokeza kwako. Ukae mbali kabisa ambapo mwanadamu hayupo, ukiliitia jina la Bwana kama maandiko yanenavyo, atakuokoa, atakuponya. Na huyo Yesu ninakuletea ndugu yangu leo uliyekuwepo mahali hapa. Je, una uhakika na Yesu uliye naye katika maisha yako binafsi? Haleluya. Laiti watu wa Yerusalemu wangefahamu umuhimu wa amani ambayo Yesu alitaka waipate, wangeifahamu kwamba Yesu ni mtoshelevu wa amani katika maisha yao, wasingelimkamata, wasingelimuua. Bwana asifiwe sana. Wasingelimkataa. Walipoambia tumfungue nani kati ya Yesu na Baraba, wakasema mfungueni Baraba. Tena wakasema kwa sauti kubwa, wakimkataa Yesu, wakasema huyo Yesu asifunguliwe, huyo Yesu akamatwe, huyo Yesu auawe. Hawakujua watu wa Yerusalemu, nafasi ya toba ilikuwa imepotea mioyoni mwao, ilikuwa imefungwa, macho yao yalikuwa yamefungwa, macho yao yalikuwa giza, macho yao, maandiko kama anavyosema, mtu ambaye yuko katika hali ya dhambi, macho yake yamepofushwa, haoni. Bwana asifiwe sana. Hawakutambua ujio wa Masihi Yesu Kristo. Hawakutambua kwamba sasa Yesu aliyekuwa ameahidiwa Katika vitabu vya manabii walivyokuwa wanaviamini, katika vitabu vya Isaya na vitabu vingine vyote ambavyo vilikuwa vinamtabiri Kristo kuja katika Israeli au katika taifa lao, ameshafika. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine neema kwako imeshafika, lakini wewe mwenyewe huioni. Macho yako yametiwa giza, pazia limefunikwa. Kwa hiyo maneno ya Mungu yanaweza yakaja kwako yakaingia sikio hili yakatokea sikio hili, hujajua bado, maana yamefichwa. Bwana asifiwe sana. Mathayo 23:37 mpaka 39.
Neno la Mungu linasema, E Yerusalemu, Yerusalemu, uwauaye manabii na kuwapiga kwa mawe wale waliotumwa kwako. Ni mara ngapi nimetaka kuwakusanya pamoja watoto wako kama vile kuku avikusanyavyo pamoja vifaranga vyake chini ya mabawa yake, lakini hamkutaka. Angalieni nyumba yenu mmeachiwa hali ya ukiwa. Kwa maana nawaambia, hamtaniona kamwe tangu sasa hata mtakaposema, amebarikiwa ajaye kwa jina la Bwana.
Haleluya. Yesu anaongea maneno mazito kwa Yerusalemu. Naomba aongee kwako moyoni mwako siku ya leo. Bwana asifiwe sana. E Yerusalemu, e Yerusalemu, uwauaye manabii na kuwapiga kwa mawe waliotumwa kwako. Ni mara ngapi nimetaka kukusanya kama pamoja na watoto wako kama vile kuku avikusanyavyo pamoja vifaranga vyake chini ya mabawa zake, wala hamkutaka. Yesu anawaambia Yerusalemu, angalieni nyumba yenu mmeachiwa hali ya ukiwa. Kwa maana nawaambia hamtaniona kamwe tangu sasa hata mtakaposema amebarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Walikuwa wanawapiga manabii kwa mawe, wanawaua, kama wewe unavyowapiga wanaokuja kwako kuambia habari njema za ufalme wa uzima wa Mungu. Maana unawakataa, haujawakubali. Bwana asifiwe sana. Hasa ukisoma kitabu cha Ufunuo sura ile ya 3 na mstari wa 20, Yesu anasema nasimama mlangoni nabisha, ninabisha katika mlango. Yeye atakayefungua mlango na kunikaribisha, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye. Haleluya. Fungua mlango wako leo, Yesu aingie katika moyo wako, umkubali. Haleluya. Acha kuishika dini yako, haikuokoi, lakini mshike Yesu aingie ndani ya moyo wako, alete mabadiliko, mabadiliko ya kweli katika maisha yako, ili aokoe roho yako upate kupona. Na hili ndio jambo la muhimu kuliko yote katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Hacha tu kuingia katika nyumba ya Mungu na kutoka pasipo kuona mabadiliko yoyote. Ona mabadiliko katika maisha yako kwa sababu ya ushirika ulionao na Mungu aliye hai. Haleluya, haleluya, haleluya. Badala yake Yesu aliutoa mji wa Yerusalemu, aliutolea unabii. Amen. Aliutolea unabii mji wa Yerusalemu. Hebu soma tena kitabu cha Mathayo, samani Luka sura ya 19. Luka 19 kuanzia mstari ule 43 mpaka 44. 43 na 44.
Kwa kuwa siku zitakuja adui zako watakapokujengea boma likuzunguke, watakuzingira na kukuhusuru pande zote, watakuangusha chini wewe na watoto wako ndani yako, wasikuachie jiwe juu ya jiwe, kwa sababu hukutambua majira ya kujiliwa kwako.
Haleluya. Bwana asifiwe sana. Haya ni maneno ambayo Yesu anawaambia, anautolea unabii. Siku zinakuja. Mwambie jirani yako, siku zinakuja. Haleluya. Hizo siku hakuna anayezijua, lakini zinakuja.
Zikoje hatujui, lakini zinakuja. Haleluya. Njema ama mbaya hatujui, lakini zinakuja. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu anawaambia Yerusalemu watakuwa wamezingirwa, wamezungukwa na maadui ambao hawatawaonea huruma, hawatawaacha. Haleluya. Unajua, kwake yeye aliye na Yesu ni rahisi sana kuita Yesu nisaidie. Bwana asifiwe. Lakini yeye ambaye hana atamwita nani amsikie? Uliyemkataa wakati ule atakuwa mbali. Hapa anawaambia hamtaniona tena. Tumesoma kitabu kile cha Mathayo 23 mstari wa 39, hamtaniona kamwe tena mpaka mtakapoona yeye, mtaposema amebarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haya ni mambo ambayo yatatokea Yerusalemu, yalikuwa yametabiriwa. Ni mambo magumu mazito. Ukisoma kitabu cha Yeremia 6:6 anasema, maana Bwana wa majeshi asema hivi, jikatieni miti, mfanyieni boma juu ya Yerusalemu. Mji huu ni mji unaojiliwa, dhuluma tupu imo ndani yake. Bwana asifiwe. Kitabu cha Luka 21 mstari wa 6. Kifika soma Luka 21:6.
Mungu linasema, haya mnayoyatazama, siku zitakuja ambapo halitasalia jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa.
Amen. Endelea mstari wa 20 mpaka 24. Hiyo hiyo 21.
Mstari wa 20, neno la Mungu linasema, lakini hapo mtakapoona mji wa Yerusalemu umezungukwa na majeshi, ndipo jueni ya kwamba uharibifu wake umekaribia. Ndipo walio katika Uyahudi na wakimbilie milimani, na walio katikati yake wakimbilie nje, na walio katika mashamba wasiuingie. Kwa kuwa siku hizo ndizo za mapatilizo, ili yatimizwe yote yaliyoandikwa. Ole wao wenye mimba na wanaonyonyesha katika siku hizo, kwa kuwa kutakuwa na shida nyingi katika nchi na hasira juu ya taifa hili. Wataanguka kwa ukali wa upanga, nao watatekwa nyara na kuchukuliwa katika mataifa yote. Na Yerusalemu utakanyagwa na mataifa hata majira ya mataifa yatakapotimia.
Bwana Yesu asifiwe. Ni unabii mkali, mzito. Amen. Anazungumza juu ya Yerusalemu yatakayotokea wakati huu. Amen. Yerusalemu yako ni wewe mwenyewe leo. Bwana asifiwe. Mimi sijui yale ambayo yatakujia baada ya hapa, sifahamu. Baada ya neno hili kitu gani kitakujia sijui. Lakini neno moja tu ambalo napenda nikwambie, unaweza ukakimbia leo kwenda kwa Yesu akakutakasa na kukurehemu, ukayaepuka haya yasikujilie wala yasikupate, kwa sababu utakuwepo mahali pa salama. Yesu alikuwa anawaambia Yerusalemu kwa sababu alimkataa. Alikuwa anawaambia kwa sababu mngekubali, mngekuja kwangu, haya yasingewakuta, mngepona, mngekuwa salama. Mahali pa salama ni kwa Yesu. Bwana asifiwe. Ndio mahali penye amani, ndio mahali penye ulinzi, ndio mahali penye uponyaji. Lakini sasa ukimkataa awezaye kukutunza, ukimkataa awezaye kukulinda, ukimkataa awezaye kukuokoa, ukimkataa yeye awezaye kukufungulia milango, nani atakulinda? Nani atakuponya? Nani atakufungulia milango? Nani atakutendea yaliyo mema? Bwana asifiwe. Yesu alisema katika kitabu cha Yohana, mwivi haji ila aibe, auwe. Bwana asifiwe. Ndio kazi ya mwizi.
Lakini mimi nalikuja ili muwe na uzima, kisha muwe nao tele. Haleluya. Yeye alikuja ili sisi tuwe na uzima, lakini tuwe nao tele, sio kidogo. Haleluya. Tuwe na uzima uliojaa, uzima wa rohoni, uzima wa mwilini, afya ya roho na afya ya mwili. Tunemeke, tuongezeke. Tujifunza wiki iliyopita ile baraka ambayo Mungu amekusudia kwamba yeye sisi, baraka ambayo Ibrahimu alipewa ni kutuongeza, kutuzidisha, ili sisi tuongezeke, tuzidi, tusishuke chini. Haleluya. Bwana asifiwe. Mmoja ya baraka ambazo watu wamemwendea waliompata Yesu Kristo ni kuongezeka. Aliye na Yesu lazima ataongezeka, lazima atazidishiwa, hata kuwa omba omba, maana Mungu atamwongezea, atamzidisha, ataongezeka, atakuwa kiroho, atakuwa kimwili, atamponya afya yake, ataponya na shughuli zake, ataponya na uchumi wake. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana asifiwe. Kwa Yesu kuna uponyaji. Hatuponyi roho zetu tu, tunaponya na mambo yetu yote. Haleluya. Niliwaambia siku nyingine, unajua kile kitendo cha nyumbani kwako kusema tu kila siku habari za Yesu katika sebule yako, Bwana anaponya na makochi, anaponya na kuta za nyumba zako. Haleluya. Anaponya na nguo zako, anaponya na kapu la kukandia, maana ndivyo maandiko yanenavyo. Haleluya. Kuna laana inaondolewa nyumbani mwako kwa sababu ya Yesu kuwepo nyumbani kwako. Nilisema giza halitaki nuru. Nuru ni Yesu. Nuru ikiingia giza linakimbia. Nyumbani mwako kama kulikuwa na giza, Yesu akiingia lazima giza liondoke. Haleluya. Maana laana inaondoka. Hata kama ulichawiwa, uchawi huwezi kukaa. Na maandiko yanasema hakuna uchawi katika nyumba ya Yakobo. Haleluya. Wala uganga katika Israeli. Haleluya. Hizi ni baraka ambazo Bwana huzitoa kwa watu wake. Bwana asifiwe sana. Unabii ulitimia kwa Yerusalemu baada ya miaka 40 uliharibiwa. Wakati jeshi la Rumi lilipofika lilivamia na kuharibu miji yote, wakaharibu na wengine wakachukuliwa wakakimbizwa wakapelekwa utumwani. Yote yalitimia. Bwana asifiwe. Ndugu yangu mpendwa, sasa Mungu ni Mungu wa upendo. Anawaita watu wote wa miji yote, mataifa yote. Haleluya. Ili wamfuate Kristo, ili waje kwake Yesu Kristo. Amen. Mungu anahitaji watu wote duniani waokolewe. Hakuna ambaye anataka apotee. Kitabu cha Timotheo wa kwanza 2:4. Timotheo wa kwanza 2:4.
Timotheo wa kwanza 2:4, neno la Mungu linasema, ambaye hutaka watu wote waokolewe na kupata kujua yaliyo kweli.
Amen. Ataka watu wote waokolewe na kupata kujua yaliyo ya kweli. Kitabu cha Petro wa pili sura ile ya 2 anasema hataki mtu yote apotee, bali kila mmoja afikirie uzima wa milele. Haleluya. Lakini wanadamu asipotubu atakuja kama hakimu kuharibu watu wote. Ndio maana leo kuanzia kesho tunahubiri injili hapa ili watu wote waje. Bwana Yesu asifiwe. Wamjie Yesu. Haleluya. Muulize jirani yako, umeokoka ndugu yangu?
Hii safari ya mbinguni upo au umekuja tu kusali? Haleluya. Bwana asifiwe. Leo ni siku yako njema. Unajua Mungu anakupenda, ndio maana amekuleta leo kanisani. Amen. Ingekuwa hakupendi asingekuleta leo kanisani. Wala ukuja humu kwa bahati mbaya. Mungu anakupenda, ndio maana amekukusudia uzima. Ungeenda kuabudu mahali popote leo, lakini amekuleta hapa ili ukutane na Yesu maishani mwako. Haleluya. Ungeamua kukaa nyumbani na kuangalia tamthilia, lakini amekuvuta akakuleta hapa. Wala si kitu kingine, ni bahati njema. Haleluya. Ana makusudi na wewe. Haleluya. Kuna wakati ambapo Mungu alikuwa amekusudia kuiangamiza Ninawi, akamtuma mtumishi wake mmoja anaitwa Yona. Tumesoma hata kwenye Sunday school. Bwana asifiwe. Akamwambia Yona, nenda kawaambie watu wa Ninawi mambo mabaya wanayoyafanya ni yameshafika kwangu, wasipotubu nitawaangamiza. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuende kitabu cha Yona. Ukifika sura ile ya 3, anzia mstari wa 3 mpaka wa 10.
3 mstari wa 3 hadi wa 10, Biblia inasema, basi Yona akaondoka akaenda Ninawi kama Bwana alivyonena. Basi Ninawi ulikuwa mji mkubwa mno, ukubwa wake mwendo wa siku 3. Yona akaanza kuingia mji mwendo wa siku moja, akapaza sauti yake akasema, baada ya siku 40 Ninawi utaangamizwa. Basi watu wa Ninawi wakamsadiki Mungu, wakatangaza kufunga, wakajivika nguo za magunia, tangu yeye aliye mkubwa hata yeye aliye mdogo. Habari ikamfikia mfalme wa Ninawi, naye akaondoka katika kiti chake cha enzi, akavua vazi lake, akajivika nguo za magunia na kuketi katika majivu. Naye akapiga mbiu, akatangaza habari katika mji wa Ninawi kwa amri ya mfalme na wakuu wake, kusema, mwanadamu asionje kitu, wala mnyama, wala makundi ya ng'ombe, wala makundi ya kondoo wasile, wala wasinywe maji, bali na wafunikwe nguo za magunia, mwanadamu na mnyama pia. Nao wakamlilie Mungu kwa nguvu, naam, wageuke kila mtu akaache njia yake mbaya na udhalimu ulio mikononi mwake. Ni nani ajuaye kwamba Mungu hatageuka na kugairi na kuiacha hasira yake kali ili msiangamizwe?
Mstari wa 10.
Mungu akaona matendo yao ya kuwa wameiacha njia yao mbaya, basi Mungu akaligairi neno lile baya ambalo alisema atawatenda asilitende.
Amen. Bwana asifiwe. Haleluya. Yona alitumwa aende Ninawi, maana Ninawi walikuwa wamefanya mambo mengi mabaya. Wakapelekewa taarifa. Yona akaanza kuzunguka mji ule, anawaambia tubuni, tubuni. Injili ikaanza kuhubiriwa na mtu mmoja pasipo spika wala nilivyotoka kama tulivyoandaa leo. Haleluya. Wakaambia tubuni, msipotubu Bwana anataka kuangamiza Ninawi. Habari zikafika ikulu kwa mkuu wa nchi ya Ninawi. Wakasema, baba mfalme, kuna mtu anahubiri kwamba nchi Ninawi itaangamizwa. Tunahitaji kutengeneza maisha yetu. Mfalme akatoka kwenye kiti cha enzi, akavua na mavazi yake, akayatupa pembeni, akachukua magunia akavaa, akatangaza nchi nzima. Sasa kama mfalme ametoka kwenye kiti cha enzi, manake amemkubali Mungu aliye hai. Amekujua kwamba yuko Mungu aliyezifanya mbingu na nchi. Akaachia vyote, akatangaza nchi nzima kwa mawaliwali, mawaziri wote, kuanzia waziri mkuu na wengine wote, hakuna kula, hakuna kunywa, tutamlilia Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Kinachonishitua zaidi, alienda mbali zaidi, akasema na hata wanyama hakuna kutoka zizini, na asipewe yoyote mwenye chakula, kama ni pumba zisipelekwe. Walifunga wote mpaka kuku zizini, hawakupelekewa mchele wala pumba wala maji. Haleluya! Hayo ni maombi ya kawaida kweli? Bwana asifiwe. Yalimfanya Mungu aseme, kwa kweli nimesikiaga watu wanaomba, lakini mpaka paka hiyo imezidi. Haleluya! Kama mpaka wanyama wamefungishwa, hakuna kula, manake wote walifungiwa ndani, wakitembea huko nje wataokota mizoga. Wote walifungiwa ndani. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Mungu wa huruma na rehema nyingi akaihurumia Ninawi, ikapona. Bwana asifiwe. Mungu aliiponya Ninawi baada ya mfungo wa siku 3. Leo Mungu hahitaji wewe ufunge siku 3. Hahitaji. Lakini injili iko wazi kwako ili umjie Yesu, ili umkubali Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili kilio chake Yesu Kristo cha Yerusalemu ndicho ambacho anakulilia na wewe leo. Bwana akupe toba ya kweli. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wagalatia sura ya 6. Wagalatia sura ya 6. Soma mstari wa 7 na wa 8.
Mungu nasema, msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele.
Haleluya. Msidanganyike, chochote apandacho mtu atavuna. Amen. Vile tunavyovifanya tusidanganyike mbele za Mungu wetu aliye hai. Amen. Bwana asifiwe sana. Wakati uliokubalika ndiyo sasa. Hii ndiyo saa ya wokovu wako. Bwana asifiwe. Sio kesho, hauna ahadi na kesho. Maandiko yanasema katika kitabu cha Wakorintho wa pili sura ile ya 6 na mstari wa 2. Soma.
Asema, tazama, kwa maana asema, wakati uliokubalika nalikusikia, siku ya wokovu nalikusaidia. Tazama, wakati uliokubalika ndiyo sasa. Tazama, siku ya wokovu ndiyo sasa.
Haleluya. Mungu amesema na wewe kwa namna mbalimbali, lakini saa yako ya wokovu ndiyo sasa. Inawezekana umeenda huko na kule, umejipigiza huko na kule, wakati mwingine ukakumbuka na Mungu akakusikia, ukasema labda na Mungu nisaidie. Bwana alikusikia. Akasema sasa saa iliyokubalika ndiyo sasa. Saa ya wokovu wako ni sasa. Mwambie jirani yako, saa ya wokovu wako ni sasa. Hauna saa nyingine. Hiyo unayoiendea ni ya kwako. Mungu hayupo katika saa hiyo. Saa ya Bwana ni sasa. Ole wako ukiidharau. Haleluya. Bwana asifiwe. Usimchekee unapomwambia ole, ole wako. Mwangalie kwa hasira. Mwambie ole wako ukiidharau saa ya Bwana. Haleluya.